Kongo inataka amani, Wakongomani wanataka amani. Kinachosababisha Wakongomani wasipate amani ni vita, na Wakongomani hawajapigana vita, Wakongomani hawajajua adui. Mkongomani, na kuomba unisikilize kwa umakini. Naitwa General Major Mugisha Frank, ingénieur de guerre, technicien de guerre. Kama unapenda ukweli, utaona kwamba nachokwambia ni ukweli. Naomba tujiulize, Kongo inajua adui? Mimi nasema hapana. Wakongomani ndio wanajua adui, lakini leta ya Kongo haijajua adui. Huwezi ukawa na akili timamu ukaenda kupiga M23 kwamba ni adui wako. M23 ni adui wa kutengenezwa, adui feki, adui original, adui original ni Kagame Paul. Je, Kagame anaishi Kongo au Kagame anaishi Kigali, Rwanda? Je, kivita adui anafatwa hivi? Kuna siku utashinda Kagame wakati hujamupiga? Kongomani mnadili na umbwa. Siku mtakapodili na mwenye umbwa mtapata amani. Kongomani mnapiga adui feki ambayo hamjua anapoishi, wa mobile, wa mobility, wa guerrilla, wakati adui wenu na convention or adui wenu na address, lakini hamjamfuata adui. Mimi nasema neno ushindi itatangazwa siku moja, siku mtasema Kagame mwaga mboga, tumemwaga ugali, tunakufata we adui. Kijeshi tunafata adui. Wakongomani wanapigana vita wakiwa wanaifananisha na siasa. Kongomani, siasa ni mchezo, hakuna haja ya Angola, hakuna haja ya Seserefe, hakuna haja ya Rwanda, hakuna haja ya makubaliano. Makubaliano yanatokezea kwenye ndugu, kwenye tatizo la kisiasa iliyomo nchini. Makubaliano hayatokei kwa adui wa kutoka nchi za nje. Enemy, adui wanampiga. Napatikana kwenye namba yangu ya simu harama ya kujumlisha 255 745 888 494. Naitwa General Major Mugisha Frank. Ni Mnyarwanda, mwanajeshi mkakamavu, najifunzia jeshi Israeli, jeshi Cuba, jeshi Uingereza, jeshi Korea Kusini, jeshi Eritrea, Sri Lanka, Urusi na Philippines. Kwa sasa nina kazi, natetea warefugee kuwapa nchi ya tatu, kuwaondoa kwenye makambi ya marefugee waliokalia sana na kuwapeleka kwenye zile nchi zinazowapa nationality. Sawa, munisamehe, nina kazi nyingi, sipatikane sana kwa kosie, kwa ushauri, kushauriana na wasaidia kupigana guerre mediatique, guerre psychologique. Ya sio lazima sote twende kwenye front. Kuna mpangaji wa vita na mtekelezaji wa vita. Mimi nimo nawapangia. Fata adui wenu kwake Rwanda ndiyo amani, ndiyo ushindi. Hivi tuangalie, una akili timamu kweli? Unapigana na M23, unajua kwamba Kagame ndiyo adui wako vizuri sana, RDF ndio adui wako. Ushindi wa vita ni kukamata eneo. Hivi utakayo mshinda utaonyeshaje kwamba umemshinda? Ukiangalia dalili na alama za ushindi kwenye vita haimaanishi kuua. Unaweza ukaua watu wengi lakini ukashindwa. Wanyarwanda hawakuuawa, waliteketea, waliangamizwa Kongo.
Lakini hii inaifananisha na vita ya Vietnam na Marekani. Wamarekani walienda Vietnam wakaua Wavietnam wengi, lakini Wamarekani walishindwa vita. Naifananisha na Mohamed Friday Somalia, Delta Force, batayo ya Marekani inaitwa Delta Force ilienda ni Special Force Delta Force kaenda Somalia ikaua Somali wengi, lakini wakaitandika ikashindwa. Kwa hiyo Wakongomani wameua Wanyarwanda wengi, lakini kuua adui haimaanishi kushinda. Ushindi ni kumnyang'anya mtu eneo. Siku mtakapokamata pale adui wenu anapoishi Kigali, mkapakarisha Munyarwanda mzalendo mwenye upendo, amani atapatikana. Niliongoza GR, Garde Presidentielle, jeshi la kulinda Kagame huyo. Niliongoza Force Speciale ya Rwanda. Niliongoza kikosi cha mizinga nchini. Niliongoza shule ya makomando nchini. Lakini nikaona hakuna haja ya kumwaga damu ambaye ina hatia. Anayovuka mpaka laaniwe. Kongo ni Kongo, Rwanda ni Rwanda. Sasa hii vita hamjaigundua nyinyi raia wa chini na wanasiasa wa chini ambao hawajashika madaraka makubwa sana na opposition. Hii ni tekniki ya uchumi ya komeresa. Hii vita ya Kongo ni setting, ni plani ya kuiba madini, ni plani ya kuiba madaraka. Kiongozi fulani aseme, nawaambia mapema, Tshisekedi hatatoka madarakani, ataendelea kusema nchi ina vita, sitoki. Wabadilishe katiba wanavyotaka, sawa, wazifanye wanavyotaka. Sasa hivi tumo kwenye utumwa. Tshisekedi alienda Indonesia akapokelewa, akaenda China akapokelewa, akaenda Urusi akapokelewa, akapewa na misaada, akaenda Marekani akapokelewa, akapewa na misaada, akaenda Korea ya Kaskazini akapokelewa, akapewa na misaada, akaenda Ufaransa, akaenda pote, hakuna mabadiliko. Sasa mabadiliko yapo kwa kuwa pale kuna mikataba na saini na wale mabebero, hakuna mwenye huruma. Huruma ingekuwepo, Kongo ingepata amani kwa muda usiozidi miezi 3. Lakini tusilete hatari hatari, tusionyeshe hata neema neema hivi. Amani, amani ya Wakongomani ni kutengeneza jeshi la wananchi wa Kongo, la Wakongomani halisi lisiyotegemea mzungu. Mliona Goma, mzungu alipanda ndege akaenda kwao na akapita kwa adui wake. Kongomani mtajikomboa wenyewe, amani mtaleta wenyewe. Bora mtu akufundishe, akupe mafunzo, akupe uwezo, lakini kukomboa, hakuna mtu anayekomboa mwingine. Nitakukomboa, nitajuaje umefungwaje kamba? Wewe uliokaliwa na huyo adui ndio unajua alivyokutesa sana. Wewe uliokosa amani ndio unajua kiasi cha amani uliyoyakosa na kiasi cha amani unayoyataka. Freedom. Tulianza kujikomboa nusu utumwa wa wazungu, lakini ukumbuke kila nchi ilijitafutia uhuru, tofauti na wakina Mandela na wengine walishirikiana, lakini Mwafrika alijitafutia uhuru yeye mwenyewe, isipokuwa baadaye walijiweka kwenye mikono ya wazungu pia, kwa kuuza wenzao, kwa kutaka heshima. Mtu anaingia madarakani anakuwa rais, kwa kutembelea nchi jirani, anaenda kutembelea nchi za wazungu ambazo ziko kwenye kilomita zaidi ya 10,000, kwa kuwa pale ndipo kuna dhahabu na ndipo kuna dola. Anaenda kutuuza, na pale akifika anasaini mkataba. Kimaliza kusaini mkataba, mkataba huu unamaanisha mkataba kuhusu mali yetu, mkataba kuhusu ardhi yetu, mkataba kuhusu raia wetu, ya kwa maslahi yao binafsi. Huwezi ukanionyesha rais yoyote maskini Afrika, yoyote akikaa madarakani ni bilionia. Asanteni sana ndugu zanguni, amani na upendo, mnisamehe kwa sasa niko busy sana, kwa kuwa tumo tunajaza madosie ya warefugee wengi sana wanaenda Amerika, Canada, Australia, Sweden, Denmark, Finland, Philippines, Uingereza, tumo tunawasaidia. Najua tuna tatizo la wakimbizi wengi Afrika, wengi hawajui hata kujieleza, wanakalia miaka na miaka, eh? Anakosa haki ambazo angepewa. Asante.